Barikiwa sana mtumishi wa Mungu unayetazama ujumbe huu, ambapo Mungu ameweza kutoa nafasi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Hujajua dakika mbili mbele zinazokuja ina uwezo wa kuweje, lakini nataka tushirikishane kitu kama hiki cha kwamba Bwana anayo sababu kukufanya hivyo ulivyo, wala hajakosea. Bwana anayo sababu, na mambo yote unayokuwa unayapitia anayo sababu. Cha kwanza ni kufanya kuendelea kukaa chini. Haleluya. Uendelee kukaa chini na kuendelea kusubiri muonekano na jinsi Mungu ambavyo huwa anafanya juu ya maisha yako. Ngoja nikwambie kabisa kwamba haujapotea hata hapo ulipopita. Yawezekana umepita katika tuhuma nyingi sana. Yawezekana wanakutuhumu katika mambo mengine mabaya sana. Ngoja nikwambie kitu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu ndipo. Haleluya. Baada ya kuona ndani yake kuna ufalme, lakini ndugu zake waliweza kuanza kufanya kwa ajili ya kuweza kuzizofisha ndoto za kwake. Kwa vita ya kwako sio vita ya kwamba ni ya kwako. Vita ya kwako ni ya Mungu. Lakini wewe ujitoe katika mazingira ya kimwili. Jitoe katika mazingira ya kimwili, kwa sababu vita ya kwako huwa inapigana katika ulimwengu wa roho. Na kama inapigana katika ulimwengu wa roho, usipoweza kuzivaa silaha za rohoni, hauwezi kushinda. Hata kama una uwezo wa kubeba maandiko mengi kichwani, lakini bado haiwezi kukusaidia. Maana andiko huwa, lakini neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yako, huo ndio uzima, na huo ndio ushindi, na huo ndio nguvu zetu, na hiyo ndio kujidai kwetu, kwa sababu hakuna mchawi ambaye ana uwezo wa kusogea katika mtu ambaye anayajua neno la Mungu, ambaye analiishi ndani yake, na neno la Mungu linaishi ndani ya maisha ya kwake. Hivyo unapopitia changamoto zote hizo, Bwana bado anaendelea kufanya kazi pamoja na wewe, na bado Bwana anakupitisha. Lakini ngoja nikwambie kitu. Yusufu alipokuwa anapita katika mazingira ya utumwa, bado ndoto zake hazikufa. Bado akajua kwamba yeye ni kiongozi, mpaka anaanza kutolewa, akaanza kukimbizwa. Anasema nifanye ubaya huyu kwa mke wa Potifa, lakini nimwache Mungu wangu. Lakini watu wa sasa hivi ni vigumu sana kuweza kukimbia katika hilo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Ukisimama katika kweli ya Mungu, Bwana ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Bwana ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale unayoyawaza. Bwana ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Yusufu hakuweza kuacha ndoto zake. Yusufu hakuweza kuondokana na mazingira yale aliyoweza kupitia. Aliweza kupitia katika mazingira magumu ndio, lakini baadaye akaja kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Na mambo mengi sana, lakini ngoja tuishi hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aendelee kukuinua. Hapo ulipo haujakosea. Hapo ulipo simama sawa sawa na Mungu, ni lazima akujibu kwa wakati. Amen.